الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المستمعون الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، ثم الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه وسلم. Awali ya shukurani kwa Muumbaji na rehma na amani kwa kipenzi cha umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imma hutuba yetu itazungumzia fadhila za kutoa, ubora wa sadaka au kutoa sadaka ya chochote kilicho cha halali ndiyo kafara ya maisha magumu tulionayo. Anwani yetu ya hutuba, kutoa chochote kilicho cha halali, kwa maana sadaka ndiyo ukombozi wa maisha magumu tulionayo, kwa ushahidi wa aya na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muumbaji akasema, innal musaddiqina wal musaddiqat, hakika watoao sadaka wanaume na watoao sadaka wanawake, hawa wote wawili, haya makundi mawili, hizi jinsia mbili zina daraja za sawasawa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Twasema hili panapotajwa suala zima la sadaka popote, baadhi ya watu wanadhana kwamba suala la kutoa ni suala la matajiri. Akina mama nao pia wakidhani suala la kutoa ni suala la wanaume. Wanaume nao pia wakidhani jukumu la kutoa ni jukumu la matajiri. Aliye tajiri kwa asilimia 50 anasema mwenye mamlaka kamili ya kutoa ni yule mwenye utajiri kwa asilimia 70, na mwenye 70 naye pia anadhani kwamba ni bado mwenye mamlaka ni yule mwenye asilimia 100. Hakadha na hali pia endelee. Hili kama sisi ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuna haja ya kuambizana, tuna haja ya kuelekezana, tuna haja ya kuambiana kwamba innal musaddiqina wal musaddiqat, hakika waumini wa kiume na wale wa kike, hawa wote watoao mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, wote wana daraja za sawasawa, kwa sababu man amila salihan falinafsihi, yeyote afanzaye kheri kaifanzia nafsi yake. Waman, na yule ambaye asaa, atakayefanya ubaya, ima kwa hali ya kuzuia akajilazimisha kuwa na mkono wa bilika kuto kupenda kutoa, fa alaiha, ubaya huu amemfanyia nafsi yake, kwa Mwenyezi Mungu Subhana hajamkomoa chochote, hajampunguzia chochote. Twasema hili twatambua tuna wafanyabiashara, tunasema hili twatambua ya kwamba tuna watu ni matajiri katika hutuba ya Ijumaa. Tunasema hili tunajua kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kiongozi wetu wa umma akasema, kullu mri'i fi dhilli sadaqatihi hatta yaqdiya baina nnas, kila mmoja wenu kati yenu siku ya Kiyama atakuwa chini cha kimvuli cha sadaka yake aliyoitoa. Ikiwa bado yu hai, kaitoa sadaka yake, ndiyo kimvuli chake siku ya Kiyama. Kimvuli hichi haitobaki kunufaika nacho hata yaqdhiya baina nnasi, mpaka subhana taala atakaofanya hukumu kati ya watu wa peponi wako wapi na wa motoni wako wapi. Twaona eneo la kwanza katika faida za kutoa katika maisha tulionayo. Una kikubwa jilazimishe kutoa, una kidogo jilazimishe kutoa, na ndiyo kafara ya hali ngumu tulizo nazo. Pakaelekezwa pia katika hali ya kutoa, Bwana Mtume akasema, inna sadaqata, hakika ya hii sadaka ambayo katika kila misikiti yazungumzwa, inna sadaqata, hakika ya sadaka ambazo mwazisikia kila baadhi ya nyakati zasemwa, na kila leo tunasikia katika harambee fulani tunasikia neno sadaka, katika misikiti baada ya swala tunasikia neno sadaka, mabarabarani kuna watu pia wanaomba sadaka, katika maduka yetu kuna watu pia wanatujilia kuomba sadaka, katika majumba yetu wako watu wanakuja kugonga milango kuomba sadaka. Hili Inna sadaqata, hakika ya neno hilo sadaka mnalolisikia, eleweni ya kwamba litutfi ala ahliha hara alqubur. Faida ya pili ya sadaka, Bwana Mtume anasema inazima joto ya makaburi kwa marehemu zenu ambazo tayari wamekushazikwa, ima kuwatanguliza katika miji ya akhera. Wakati pia cha kwako nakiona kwamba ni cha kwako, hauna haja kukunjua mkono kuwasaidia wenzi wako. Tambua pia unawajengea mazingira magumu, ima mzazi wako, ima mwanao, ima rafiki yako, au jirani yako, au muislamu mwenzio ambayo tayari keshalazwa katika matabaka kwa matabaka ya udongo, ilhali hakuna dirisha, hakuna mlango, hakuna feni, hakuna air condition. Twataraji kutokamana na joto alilonalo la mazingira magumu ni sadaka zetu tunazotoa, na kisha ile sadaka ikawa na mgawanyo, mgawanyo ambao ni kumweleza tu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, katika 1000 niliyoitoa katika jambo hili la madrasa, 1000 yangu niliyoitoa katika jambo hili la msikiti, ya Rabbi, 10,000 yangu niliyotoa katika jambo hili la kumsaidia fulani, na kuomba 1000 malipo yake mfikishie mama yangu mzazi. Hili linawezekana tena kwa ushahidi. 1000 yangu au 500 yangu mfikishie fulani wangu. Asema hili wakati sisi tunapofanya linawafikia kwa ushahidi ufuatao: innal mayyita yataallaqu fi qabrihi, hakika ya mayiti katika kaburi lake anahangaika, kama yataallaqu, kama vile anavyohangaika alghariq, yule mfamaji katika bahari. Tambua maji ameshamzidi namna gani anavyohangaika, anasubiri msaada kutoka kwa yoyote aliye mjuzi wa maji. Na ndivyo mayiti pia anavyohangaika katika kaburi. Yantadhiru dua, anachosubiri ni dua, min waladi, kutoka kwa mtoto, au waladi, au kwa mzazi, au sadiq, au kwa rafiki, au kwa mtu yoyote ya karibu aliye Muislamu. Yantadhiru sadaqa, pia anachosubiri ni sadaka iliyotolewa kwa minajili ya kuunganisha nia imfikie fulani. Kwa hiyo sadaka bado ni kipengele cha muhimu katika maisha tuliyonayo. Rawahu al-Baihaqi wa Tabarani. Lakini pia kiongozi wetu wa umma akatuelekeza jambo nyingine katika ubora wa sadaka kwa kutuambia, alaika bisadaqa au alaikum bisadaqa, ni juu yako wewe Muislam lazimiana kutoa sadaka. Ni juu yenu Waislamu lazimianeni kutoa sadaka. Usipitwe na siku yoyote popote uliko, haijalishi umo ndani ya msikiti, uko nje ya msikiti, uko ndani ya nchi yako, uko nje ya nchi yako, uko katika eneo lako au nje ya eneo lako, lazimiana kwa kila siku, ima ni kikubwa au kidogo. Pendelea kuwa na mkono wa kutoa, kwa sababu kule kutoa ndiko jambo zuri sana. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wakati ukitoa wewe Muislamu, usidhani ya kwamba unapoteza au unatupa au unapunguza. Elewa ya kwamba ukitoa moja, mbele yake kuna tisa, moja na tisa, hiyo ni 10, si moja. Macho ya kawaida twadhani kwamba fulani anaponijilia kuja kuniomba, kitendo cha mie kutoa kana kwamba amenifirisi. Tukumbushane Waislamu, ukija ukiombwa au pasipo na kuombwa ukajipa na utaratibu wa kutoa, elewa umetengeneza mirija ya wewe kupata riziki yenye wasaa, kwa sababu kiongozi wetu wa umma akatuambia katika hali ya kutoa, fa inna fiha, hakika hiyo sadaka mnayoisikia, fa inna fiha, hakika hiyo mada ya sadaka ambayo leo twaizungumza, ieleweke ya kwamba sita khisar, sadaka ina faida sita. Sita hisar au khisar ina faida sita. Thalatha fi dunya, faida tatu zapatikana katika dunia. Wa thalathatun fil akhirah, na faida tatu zilizobaki zapatikana katika mji wa akhira. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mzee wangu Muislamu, kijana mwenzangu Muislamu, Waislamu kwa pamoja tuelewe, wakati tunatoa tunazo faida sita. Tuanze na tatu za dunia na tatu za akhera, tuje tuzimalize katika hutuba yetu ya pili. Subhana tuwezeshe kuyafuata katika haya. Kiongozi akatuambia, fa amma allati fi dunya, ima faida tatu zipatikanazo kwa yeyote ambaye mwenye kajitabia cha kutoa, mkono wake si mkono wa bilika, mkono wake ni mkono nyoofu, yule ambaye amelazimiana na hali ya kutoa. Faida tatu zipatikanazo katika dunia. Fatazidu fi rizqi, faida ya kwanza ni kuzidishiwa riziki yake alionayo. Tukasema mwanzo wa hutuba, kutoa sadaka ndiyo asbabu ya kuondokana na ukata wa maisha tulionao. Wafanyabiashara mnalalama.